Bwana, neema yako. Bwana, neema yako. Eh. Rudia tena, mwambie tu Bwana, neema yako. Baba, neema yako. Rudia tena, mwambie Bwana, neema yako. Oh Yesu wangu, neema yako. Yeah. Baba Mungu, ninakushukuru kwa neema yako nzuri ambayo umetupa watoto wako. Wewe ni Baba mzuri, wewe ni mpendwa mzuri. Ninakupenda Yesu, ninakupenda Bwana. Ninaomba hii neema yako Bwana ikaweko siku ya leo mahali hapa, watoto wako walioko mahali hapa Bwana wasitoke bure kabisa, wasitoke bure. Mfalme Mungu mwenye uweza, achiliana neema yako katika maisha yao, achiliana neema yako ndani yetu Bwana, achiliana neema yako ndani yetu Mfalme, kwa maana sisi peke yetu hatuwezi, ila tunakutamani Yesu. Haleluya, unastahili heshima na utukufu Bwana. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Unaweza ukaichanganya hiyo mikono yako zaidi. Hebu changanya tu hiyo mikono yako zaidi. Hebu piga makofi na vigelegele. Hebu mshangilie Bwana. Hebu shangwe na vigelegele. Haleluya. Unaweza tu ukakaa. Mwambie jirani yako kuna mipaka imevunjika. Tutaenda mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaanza na chochote, unaweza ukasema huyu anaongea hapo ni nani? Na mimi nakuangalia alafu sikujui. Huko nje na ndo tunafanyaga injili za kuto kujuana. Yesu anakupenda. Hata kama ni Mgogo, Mnyarwanda, nani, utamwambia tu, lakini tunatamani kufahamiana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanatamani kunifahamu? Hawataki jamani. Baba, mimi naondoka, hataki hata kunifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaanza huku. Haleluya. Kwa majina yangu ninaitwa Melkizedek Barnabas Juma Mubondia, ni Mkuria aliyeokoka. Haleluya. Ni mtu wa Musoma. Haleluya. Lakini pia ni mchungaji pale Mamsera. Mamsera wangapi wanapafahamu Rombo? Mamsera wangapi wanapafahamu Rombo? Mamsera. Sasa na ndio inahitajika mwanze kujua huyu Mamsera wapi. Haleluya. Huyu ndugu yetu yupo Mamsera ipi? Pia ukiachana na hiyo, mimi ni mkurugenzi wa vijana jimbo. Haleluya. Ndio mwenyekiti wa vijana. Haleluya. Ni wangapi waliokuwa wanafahamu kama Melkizedeki na ndio mwenyekiti wa vijana Kilimanjaro? Bwana Yesu asifiwe. Mimi na ndio mwenyekiti wa vijana, ni mdogo mdogo, lakini nipokee. Haleluya. Kuna watu wazito hapa, watu wakubwa sana. Haleluya. Mimi nimebarikiwa sana.
Yaani kwenye idara yangu nikiwa na watu wakubwa pia hivi ninabarikiwa. Haleluya. Kabla sijaendelea na mambo mengine, nilikuwa nina katibu wangu, lakini kuna mambo hajakaa vizuri hapa, hayupo, amesafiri kimajukumu, lakini pia kuna mweka hazina. Sasa huyu ndo nitampa nafasi ya kuwajua ninyi wote mnatokea wapi, nyinyi ni wakina nani, ehe, afu kila mtu anajitambulisha mpaka cheo chako mahali husika katika upande wa vijana. Haleluya, haleluya. Unafanya nini? Mbona mnatilia huruma? Eti mtu sio kama unafanya nini? Huyu ameanza na zao, unajua hapa eh? Na anapiga drum sawa sawa. Shemasi wangu haujajitambulisha wakujue ni shemasi wa kujitegemea leo. Simama basi wasalimie. Lakini shemasi wangu umeniangusha kitu kimoja. Yaani umeshuka kusimama mwenyewe mpaka ushike kadirisha kidogo. Anza nao baba, japo na mistari mingi, lakini nitaanza mstari ule ule alioanza nao baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambao mlikuwa pamoja na baba, ninaomba mnisomee mstari alioanza na kilikuwa ni kitabu gani?
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 kuanzia mstari wa 13.
Wow. Kumbe alikuwa yupo mbali au umenong'oneza? Eh? Kuanzia
mstari wa 13.
Mimi nataka uende wa 13 mpaka wa 15 kwanza.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Baba. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu.
Sikiliza. Hapa wa kwanza wakitoka baba anakuja nani? Kila mahali wakitoka baba anakuja nani? Vijana. Kwa sababu mmemshinda nani? Kanisa. Kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Leo nitakuwa na maswali pia. Maana tupo darasani leo nafundisha. Sichemki leo. Nafundisha. Hivi kwa dunia ya sasa ambayo tuko nayo kweli vijana wamemshinda mwovu? Mtumishi wa Mungu hapa amesema asilimia chache. Kuna mwingine? Mtumishi wa Mungu, kwa dunia tulionayo ni kweli haki tunayo na sisi ndio tulioandikiwa, tuna uwezo wa kumshinda nani? Mwovu. Lakini ni kweli au unakuwa katika kiti ambacho hukifanyii kazi? Leo nitoka kuongea na mchungaji nikamwambia hatutaki viti ambavyo havifanyii kazi. Mfano, ukiwa mwenyekiti alafu hakuna kazi unaofanya kama mwenyekiti, ni sawa na kilema ambaye amekaa pale aendi.
Nimesema kwa sababu nini hapa mtumishi? Tumeandikiwa ni kwa sababu tunaweza kufanya nini? Kumshinda. Kumbe atapambana lakini hatashinda. Sisi ndio tumeambiwa tutashinda. Ni kweli tumeandikiwa, tunao uwezo wa kumshinda shetani, lakini kwa nini katika kanisa sisi vijana hao tuna mambo mengi huko nje? Nasikia yule kijana woi, si nilimkuta aise, nilimkuta na Rashidi pale aise, jana kumuona hivi kwenye migomba ya kwa Makimalio pale aise, wale vijana aise tu hacha, yaani wale wanasema wameokoka, kumbe hamna kitu aise. Tayari hujamshinda mwovu, ila mwovu amefanya nini? Amekushinda. Unakuja kanisani unaimba Bwana ni Bwana, oh, piga sebene. Yaani siku hiyo kanisani isipopigwa sebene haujaenjoy kabisa. Haya, shusha moja ya cheke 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 humu tu, lakini shetani amesha kushinda. Yaani shetani amesha kupiga mabusu ya kutosha. Kwa nini? Si ndio sisi Mungu ambaye amesema tunao uwezo? Kwa nini? Sasa hivi vijana ndio hawa hadi makanisani, mtumishi, unakuta kanisani mtu anaimba sifa lakini bado ana tabia za ushoga makanisani, na ni kijana huyu, na ndo mtu ameandikia na uwezo wa kumshinda nani? Makanisani kuna mahusiano ya jinsia hii, wanawake kwa wanawake. Huyu kijana akaandikiwa na uwezo wa kumshinda nani? Tutaenda kuangalia kwa nini watu wanafeli afu wameandikiwa. Ule mstari wa 14 unasemaje, mtumishi wa Mungu Neema?
Anasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yule aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu.
Kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa. Kumbe tukaangalia pia tuna uwezo, uwezo upo na pia bado tuna nguvu, sio nguvu tu, na neno limekaa wapi? Na neno ndiye Mungu mwenyewe. So Mungu akishakaa ndani yako, neno akishakaa ndani yako, lazima uwe mtu mwingine, lazima uwe tofauti. Hautakuwa kawaida, hautakuwa kawaida. Sasa hivi makanisani kuna sarakasi nyingi. Jana nilikuwa kwenye mkesha kusifu na kuabudu. Nakumbuka kuna mtu yuko hapa naye alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nimepanga mwanzoni, tuliabudu vizuri, neema ya Mungu ilionekana. Na vijana wengine akapanda. Sajua vijana wa miosho Chake anakuja sasa, hichi kipande sijui nikamwoshee fulani aone na mimi najua. Unakuta nyimbo sio mbaya, lakini wewe una kulipresent hiyo nyimbo. Sawa, nyimbo nzuri, nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda. Huo wimbo si wimbo mzuri, lakini kwa nini wimbo hauleti matokeo? Kwa sababu huyu kijana hiyo nguvu haimo, uwezo haumo, neno halimo. Bwana Yesu atusaidie. Kuna wapigaji jana walikuwa wanapiga ovyo ovyo, hata pia waimbaji. Mfano, kijana amesimama madhabahuni, acha kuleta kisasa hapa madhabahuni. Hivi ndivyo vitu vinavyokosti watu. Mchungaji alipokuja kupanda mbele akasema, waimbaji na wapigaji, njoni mbele. Wewe alianza, unasimama kwenye ngoma, umevaa kofia, una shida ya kichwa, mbona unaleta namna ya dunia, umekuwa Diamond. Mtu anasimama kwenye madhabahu ya Mungu, utafikiri yeye ndo anataka aabudiwe sasa aonekane. Mtu anaimba usharobaro mwingi, hata kutoa sauti haitoki, lakini bado anaona yuko sawa. Aisee, yule mchungaji alisema pale, na mimi na karo kangu ka huruma kakuonea washirika huruma, yaani nilikuwa naonea tu huruma. Alipiga nyundo, aligonga nyundo, akasema sasa tuingie kwenye rehema. Tukaingia kwenye rehema, tukatoka pale, tulivyomaliza kuomba, akamaliza kuhubiri, tukaenda wakati wa chai usiku saa 6 saa 7 hivi, tukarudi. Kaambia sasa, Mungu, ninaomba tukienda pale, kama nitapata neema ya kuabudu, nisitoke kama hujawahudumia watu. Tulivyorudi, neema ya Mungu iliyoonekana pale, nguvu za Mungu ziliposhuka, wale waimbaji wengine waliokuwa wanaimba kwenye maiki pale madhabahuni walipigwa. Nakuta mtu kagaragara kule, ni mwimbaji wako. Nguvu ya Mungu inaposhuka haiangalii wewe ni nani, kinaangaliwa ni nini kiko ndani ya wewe. Nguvu ya Mungu ilishuka, sasa watu wakaanza kukimbilia sasa kuwasaidia watu. Kaambia hata yaani hata nyinyi hata msihangaike, kila mtu aconcentrate na kile ambacho Mungu anataka afanye. Si kwa sababu ninajua, si kwa sababu nina uwezo, ni kwa sababu nimekubali na ninajua hiki kitu ni uhalali wangu. Mimi nina nguvu, mimi nina uwezo wa kumshinda shetani. Kwa nini nikisimama mahali watu wasihudumiwe? Kwa nini? Mungu uko wapi? Kama kijana, ukiona matokeo hayapo kwenye maisha yako, ni lazima ukae chini na kujioji, nimefeli wapi? Nimefeli wapi? Baba, tunaweza tukaa na vijana sasa hivi madhabahuni, lakini uimbaji imechukuliwa ni yaani kitu cha desturi na mazoea.
Mtu anapanda madhabahuni anajua tu nikifika pale tena hakuna Mungu kama wewe Bwana, pa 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 la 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 la, lakini hakuna matokeo. Madhabahu inaweza ikawa laana, si baraka tena kwako, kwa sababu maisha unayoishi kama kijana ni nje na lile kusudi Mungu ambalo ametuandikia vijana, ni nje na lile kusudi Mungu ambalo amekuandikia wewe dada, ni nje na kusudi ambalo Mungu amekuandikia wewe kijana. Mimi sikufiche, dunia sio nzuri, dunia sio nzuri. Endelea mstari wa 15.
15 nasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Asante. Msipende dunia na mambo, Msipende dunia na mambo. Unajua kuna kitu unaweza ukakifanya ukakiona kama ni sawa, lakini kumbe ndani yake kinakutengenezea uharibifu ambao kinakunyonya nguvu taratibu taratibu taratibu, alafu baadaye unaona ile nguvu ya Mungu inaondoka. Nasema tunaenda na ukisasa Bwana. Haleluya. Nasema unaenda na ukisasa. Roho Mtakatifu anaposhuka hata ujuaje unacheza step gani. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu wakati mwingine anaposhuka, mimi nisikufiche, miziki ya kurukaruka ni mizuri sana. Mfano sebene, mimi mwenyewe ninalipenda vizuri, hata jana nilipiga sebene, nifike mbinguni nimwone Elia Baba. Baba nibebe. Sebene nimepigwa baba, hakuna anayekaa chini, sijawazi. Ni nani kama ni nani? Anakaa chini. Yaani hapo ndipo mahali pa watu miayo inaanza. Mungu atusaidie. Lakini kukiwa na nguvu ndani yako, hata kama mtu alipiga miayo wakati wa kuabudu, ile nguvu itamwamsha. Lazima amke, lazima amke. Kuna vitu vingine baba havitokagi taratibu, by force. Yaani ukiuliza wazee, wakati mwingine miujiza waliipata, yaani sio ombi, ni lazima. Kuna wengine unachomoa hata katikati ya moto, anapiga miayo, anashtukia nguvu imeshuka hapo hapo, anatapika kila kitu ambacho alikuwa amelishwa, kwa sababu kijana iko nguvu. Nguvu inaondoka kwa sababu tumekuwa ni watu wa namna ya kuifuatisha hii dunia, namna ya kufuatisha watu. Mimi mwalimu wangu aliyenifundisha kuimba mwanzo nilikuwa nampenda Joel Lwaga, kuimba ni kama Joel Lwaga. Hey, hey, yeah. Hata tukienda kwenye somo la skeli, mimi nakufundisha vizuri napiga, lakini akaniambia kuna wakati una limit Mungu kufanya juu yako. Wewe unataka uwe kama fulani, alafu Mungu alitaka uwe more than na fulani, zaidi juu ya huyo mtu unayemtaka. So ukitaka kuwa juu zaidi ni lazima uwe tofauti na mwingine, kwa sababu ukitaka kuwa kama fulani utafanya utafananishwa na fulani. Vijana tumekuwa wale wale kwa sababu hii nguvu haipo, uwezo hamna.
Shetani amekuwa ni mtu wa kuwakalia watu kisawasawa. Kijana unaingia kanisani unatoka, yaani huelewi idara ya vijana kama ipo, huelewi kwenye presi, yaani wewe upo upo tu, ili mradi ni kijana. Rafiki yangu, tukiangalia vijana wenzangu wa zamani, wale wazee wenzangu wanajielewa, wale wa zamani, sasa wazee wenzangu, sasa usitake kujua mzee wenzangu ni wanakuambia enzi hizo wakisema muda fulani wa praise mziza hamna maiki, wakipiga lango ndiye Yesu ni makofi. Hayo makofi yana Roho Mtakatifu. Baba, nilisikia clip moja, wako darasani, yaani darasa na ndo wanafanyia ibada hiyo tenzi ilipigwa lango ndiye Yesu Bwana. Wewe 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 wewe, kwanza sauti zilizopangwa pale, yaani sauti tu zile baba zilizopangwa, hata kama ulikuwa una mpango wa kuokoka unampokea Yesu kweli. Mimi ninakwambia, na wakuwa na maiki kama hizi ambazo tunatumia sasa hivi, lakini walijua wana nguvu, wana uwezo kwenda ibadani mpaka upigiwe, mwanangu langu langu, mwanangu fulani, ana ibadani sijakuona, kani mwanangu ibadani hujaja, nimekumisi mwanangu, jamani, jitahidi uje. Hapa najua mambo yamekuwa mengi sana sasa hivi, najua na project moja baba. Wewe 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 wewe, nguvu ikiweko haimo ndani yako, uwezo ukiwa haupo ndani yako, neno likiwa halipo ndani yako, na maanisha Mungu akiwa hayupo ndani yako, umehangaika na mambo ya dunia, hata vile unavyovihangaikia haviwezi vikadumu kwako, kwa sababu adui anavyovihitaji muda wote anavichukua, kwa sababu hakuna mlinzi juu ya vile vitu ambavyo unavihangaikia. Halo, wangapi wananipenda baba? Naipenda. Eti naipenda. Kweli? Tutoka hapa karibu Sprite ya baridi ndugu yangu. Sawa? Sawa. Haleluya. Kumpenda Mungu hakupo. Mimi naambiaga watu vijana, madhabahu ndipo mahali pa majibu yetu. Madhabahuni ndipo mahali Mungu anapofanya. Kurudi mbele za Mungu na kuzungumza mahali hapa ndipo mahali Mungu anakupa kila kitu. Mimi sikufiche kanisani, hata kama huko wewe kijana peke yako, una uwezo wa kuleta matokeo ya ukuaji wa kanisa lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano unasema ni wangapi? Mfano hapa kanisani kwenu ni wangapi ambao waishawahi kuandaa idara ya kusifu na kuabudu makanisani kwao? Ibada za kusifu na kuabudu ni wangapi ambao waishawahi kuziandaa makanisani kwao? Ni mmoja tu. Wengine sisi hatuna vyombo vizuri. Wewe unasema hamna vyombo vizuri kumsifu Mungu mpaka wewe na vyombo vizuri, eh? Mbona ugali unapika hata kama sufuria limekaa kama senta imekaa na unakula, na hata kama sufuria limetoboka, we kachukue matembele pale tuisugulie inaziba, au natanguliza kaunga kidogo, nasonga ugali wangu unaenda vizuri.
Mbona kwenye masuala ya vyakula tupo vizuri? Au ni mambo ya dunia, rafiki zangu? Au ni mambo ambayo yanaishia hapa? Na katika kitu ambacho kitatunyima nguvu ni hili tumbo. Mimi na swali tu moja. Hivi hamjawahi kuona siku umetangaza nia ya kufunga, unaamka na njaa sana, afu na miujiza ya chakula inatokea? Yaani sio miujiza ya chakula itatokea. Anaweza akatokea hata mtumishi huko. Mtumishi wa Mungu, leo nimeamua tu nikakununulie kakuku robo pale na chipsi na koka baridi. Unasema bwana, huu ni muujiza. Sio muujiza. Hapa unachogesha kuta kitu. Au siku ndio sio mama anapika nyumbani mboga nzuri haijaingi kupikwa mchana na inaisha mchana, usiku haipo, usiku kunatembea. Unasema sasa hapa Mungu leo anasema napiga next. Siku zote ni zako, unaweza kujifariji. Siku zote ni za Bwana. Haleluya. Hata kesho ninaweza nikafunga tu. Lakini shetani tayari ameshakuweza. Ameshachukua uhalali wako wa nguvu. Ameshachukua uhalali wako wa uwezo. Kama una uwezo, hata itokee chipsi kuku hapo, utasema hili linapita ni la hapa tu. Nikifungua Mungu ataniachilia muujiza wa mguu wa mbuzi. Amina. Yaani usidanganywe na kipande cha kuku kimoja wakati mbeleni ndio maisha yako yale. Hivi unajua iko siku, yani ni siku moja tu ambayo ina uwezo wa kubadilisha miaka yako mitatu mbele, lakini ukaharibu hiyo siku moja. Alafu ukaanza, Mungu, hivi uko wapi umeniacha? Ndio kijana unaanza maombi ya malalamiko. Kwa wale ambao wanatafuta wachumba, wakati huo ukifika, watu wengi wanafikiriaga mtumishi wa Mungu huyu na ndo mzee mwenzangu tunaelewana. Mtumishi wa Mungu, watu mara nyingi wanaelewa mfano akifika kwenye nyakati wanahitaji kupata wenza, na ile ana siku zake mbili tu za siku hiyo kuomba, eti Mungu ndo ampe wewe. Wanajua shughuli ya kupata mtu mwingine mwenye akili sio rahisi. Kuna vita ambayo unaweza ukakutana nayo ambayo sio rahisi. Kama hauna nguvu na hauna uwezo, huwezi ukatoboa mahali hapo. Kama ndio kijana wa mazoea, kila siku hakuna Mungu kama wewe na hakuna chochote wala hakuna matokeo, wewe ni bure. Wewe ni bure. Hatupo makanisani kwa sababu ya kuongeza idadi. Hatupo makanisani kwa sababu ya kuonyesha Walisamboi na nini gero na beautiful girl au beautiful inatosha. Hatupo kwa ajili ya kuonyesha hivyo. Wewe umeandikiwa na nguvu na una uwezo, lakini bado unahangaika na dunia. Dunia ndio kitu ambacho kinakutoa katika mstari. Tamaa ya dunia ndio inamtoa mtu. Subiri tuone tamaa ya dunia ndani ya hapo ikimtoa kwenye mstari. Hebu fungua Luka 15 kuanzia mstari wa 11 mpaka 12. Fungua tu.
Sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake.
Endelea.
Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake zote huko kwa maisha ya uasherati.
Umeona? Yaani cha kwanza huyu kijana alikuwa kijana wa ovyo. Sema kijana wa ovyo. Kijana unamwonea huruma. Ni ndugu yako, aona yeye anaenda hivyo hivyo. Sema alikuwa kijana wa ovyo. Anafika. Sasa baba, mimi ninaomba unipe tu sehemu yangu ya mali hata kabla hujafa. Yaani cha kwanza huyu mtoto inaonekana alikuwa anapiga dua muda mrefu mshua afe, alafu achia mbona mshua bado bora kama anauvuta mrefu, hata mimi nijichangamkie mapema. Sio nijichangamkie nini? Mapema. Sawa, unajichangamkia kwa nia ipi? Kwa lengo lipi? Kujenga ufalme wa Kristo? Kuitafuta nguvu? Nipe sehemu yangu nini ya nini? Ya mali. Nikatie mapema changu mzee. Na yule baba alikuwa na hekima kama ya Mungu, kwa sababu Mungu amekupa kuchagua. Katoa multiple choice. Unataka nini? Unachagua nini? Kuna njia mbili, njia ya uzima na mauti. Yaani amekupa nini? Kuchagua. Ule kijana akachagua nini? Apate kasehemu kanini? Kamali. Sasa cha kwanza alichokiwaza, kuna Mwajuma ndala ndefu anasifika, yuko mtaa fulani, nchi fulani, yule lazima nikatumbue naye. Yaani yule swala mwonaga kwenye TV, sasa mimi atakuwa ananifanyia masaji ya mgongo na hela hii ya baba. Umeona? Yaani kumbe yeye alikuwa anawaza apate mali akafanyie nini? Uasherati. Tayari amefuata nini? Dunia. Dunia na ndio itakwambia sasa hii hela uliyopata. Hivi unajua dunia ndio inaweza kukupangia hela ulionayo. Ndio maana kuna wakati Mungu hatupi vitu kwa sababu anajua akishatupa atatupoteza. Kwa sababu yule babake tu alipokubali akampa ile sehemu ya mali, na ndiko yule alifika kwenye hali mbaya alipoenda katika dunia. Vijana tunafika katika hali mbaya ambayo haifai kwa sababu tumeamua kuifuata dunia. Yule alikuwa na nia ya kutaka sehemu ya mali, ya kutaka vitu ili akatumbue duniani. Uasherati ndio kichwa yake ilikuwa inawaza. Yaani yeye ilikuwa inawaza tu uasherati. Yaani akipita kijana msamboi amevaa kaunda nzuri kama yule, jamani, Mungu wewe usinipe yule wewe, tafuta wako kwenye maombi. Omba, havipatikani kiurahisi. Dada mzuri naona ameweka kadude kake kanywele pale, anasema Mungu ndio huyu, ndio huyu. Kwanza nilimuota. Wewe hiyo ni roho ya jini mama, achana nayo, piga. Inakusumbua. Tafuta nguvu na uwezo. Acha Mungu akae ndani yako. Kuna vitu hautotumia akili zako. Kuna vitu Mungu atavifanya automatically kwa sababu iko nguvu, uko uwezo. Kijana ile mtu akaenda kule. Akaenda kule jamani. Hebu endelee kidogo tuone. Naomba usikize kwa makini, hatusomi kama historia kwa sababu tu leo nitaenda kwenye semina, nitasikiza, nikimaliza kila siku vinahubiriwa nitaondoka, alafu ukarudi hivyo hivyo.
14 anasema alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokuwa wakila nguruwe.
Sasa sikiliza, ukitoka nje na kusudi la Mungu ni lazima ufike katika hali mbaya ya mwisho ambaye haupo tena katika wanadamu. Unakula Na nguruwe makombo, tena hauko sawa na nguruwe. Yule alikuwa anakula mabaki ya nguruwe, kwa sababu nguruwe alikuwa na thamani kuliko yeye. Ukitoka nje na kusudi la Mungu, hata mnyama ana thamani kuliko wewe kijana. Maisha tunaoishi tunajishusha thamani ambayo Mungu ameweka kwetu. Unashusha thamani Mungu ambaye amekupa. Yule alikuwa na thamani ya mtoto, alikuwa na thamani ya wana, lakini yeye ndiye alikuwa sababu ya kutoka katika lile kusudi ambalo Baba alikuwa anamwazia. Akatoka, akapewa nenda uhuru. Na ndio maana kuna wakati kuna dhambi unatamani sana kuiacha, unasema ee Mungu naomba nisamehe. Na mimi ninaongea ukweli sasa hivi. Unaweza ukakuta unasema leo akakadada sitaki tena, hata sikatafuti. Unakuta anakutumia message fulani, mambo kweli, nitatoboa ili pambano, ili pambano mbona kama gumu hivi. Alafu wengine sasa, subiri nikwambie, kuna wengine wanakuja wanajifanya ni kama ni watumishi wa Mungu, naye kaka fulani, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana kaka, nimekumisi. Yeye wewe saa 3 naelekea saa 4, kaka umejifunika shuka vizuri, upo na nani kaka? Lakini mwanzoni alianza na Bwana Yesu asifiwe. Kama tu niko peke yangu.